Kazi kazi.
Sarakasi.
Sasa hivi mnazifahamu sababu za Watanzania kuendelea kutapeliwa?
Eh.
Ndipo tulipokuwepo sasa hapo.
Sasa hapo njoo sasa.
Hapo ndo sasa hapo kaa sasa.
Hapo ndo tulipokuwepo. Sasa ukilifungua chumvi, chumvi, chumvi.
Lakini kwa nini waendelee kutapeliwa?
Wataalamu wa masuala ya uchumi wametoa sababu tatu.
Ya kwanza,
Ya kwanza ni biashara kutokwenda kama ilivyopangwa.
ya pili,
Ya pili ni usimamizi mbovu.
ya tatu.
Ya tatu ni tamaa ya kupata utajiri.
Ndio.
Hizo mbili waziache.
Za kwanza hizo sio. Ya tatu ina mashiko.
Hizo mbili hizo.
Eti biashara ikwenda kama ilivyopangwa.
Tamaa
Ya kupata utajiri.
hizo ndio sababu za Watanzania kuendelea kutapeliwa.
Yaani shina hapo ni hiyo kutaka utajiri bila mchakato.
Wewe unaambiwa kabisa huyu
Na hii
jamaa katuibia huku, katuibia huku. Huyu. Katudhulumu sisi huku. Kaja huku na mradi mwingine mnaenda tena. Sasa huo si uchawi huo?
Uchizi.
Jamani, sisi tumeibiwa vanila wewe, vanila haya. Hamjapoa mmeingia kwingine tena.
Naambiwa huyu mmoja huyu anazaa.
Alafu baadaye serikali inatuacha tu.
Hata huyu
Umeona? Watu wanaanza sasa, Rais Samia liangalie hili.
aangalie vipi, ana mangapi ya kuangalia, aje kuangalia wewe na ujinga wako huko nani huko poromoka nkudake.
Wewe asilimia ngapi 50 nini? Faida asilimia ngapi siku ngapi?
Eti inawezekanaje?
Hiyo toka mbinguni hiyo. Hiyo kama mana.
Eti huyu mmoja huyu nikikupa ili dume anazaa watoto 30.
Lakini kwa nini mtu anataka utajiri kwa haraka?
Hilo ndio swali.
Sasa wepesi tu wanaamini kupitia Freemason.
Hilo swali zuri.
Yani wana mapicha picha hao wewe.
Na leo asubuhi nimepokea message.
Na wewe ukitaka kuwapata hapo, wewe sema bwana, mimi ndimu, wewe ndimu, mimi ni wakala wa Freemason, kuna watu wanataka kusajiliwa, hakika watajimwaga.
Kuna watu wanabandika namba zao kwenye nguzo za umeme wakiandika ukitaka kuungwa na Freemason piga 0 ngapi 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 30 ngapi ngapi pete ya bahati. Na kuna wajinga kibao na wakuta wako chini ya nguzo zile za umeme wanachukua namba.
Na wanatoa pesa za majini.
Hapa napoongea na wewe Chumvi. Nimeamka asubuhi nimekutana na message hii hapa. Musa isome message hii hapa.
Pesa za majini au Freemason.
Imeingia usiku hiyo.
Aya. 666. Jiunge Freemason umiliki mali kama vile pesa, magari, majumba, mengine mengi bila masharti. Piga namba hiyo.
Yes.
Niseme namba?
Tupige.
Wewe
Tupige.
Mimi
usitaje namba kwa sababu tayari kuna wajinga wengi.
Alafu namba zimewekwa mbili hapa.
leta nipige niwe tajiri mimi wewe.
Ngoja apige. Uko tajiri kwa kupiga simu.
Sasa
Ndio mambo hayo mimi, ndio mambo hayo mtu ananitumia maelezo tio
Umemba piga namba.
bwana,
nani Mwenyezi Mungu sio tuma kwa watu
mimi napiga.
Alafu baadaye iweyo,
10.
Mimi napiga.
hebu piga. Baadaye mende niko na wewe.
Nachukua utajiri mimi. Nachukua utajiri hapa.
Kupiga simu.
Niko na wewe. Sio katajirika tukaanza oh.
Namba nimepewa ya Freemason hapa mimi.
Eti oh.
Piga.
Wanatukanaga.
Halo, habari ya asubuhi. Ngoja.
Bado.
Halo,
Habari ya asubuhi.
salama, habari ya kwako ndugu?
Njema kabisa, nimepokea message nzuri asubuhi ya leo inaniambia naweza kuwa tajiri ndugu yangu kujiunga na Freemason.
Wewe uko tayari?
Niko tayari mkuu.
Na uko mkoa gani?
Niko Dar es Salaam mwamba.
Ndio, na umri wa miaka mingapi?
Nina miaka 32.
Ndio, unajishughulisha na shughuli gani?
Sasa hivi nafanya tu biashara vidogo vidogo tu kwa sasa hivi nina boda boda.
Ndio, na wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mchaga.
Wewe ni Mchaga.
Ndio.
Mbona kama unataka unapiga simu hauko serious, uko na utani utani.
Sasa nataka niongeeje ndugu yangu?
Ndio, upo tayari?
Nipo tayari kaka.
Haya, naomba nitumie majina yako matatu, jina la baba yako, la babu yako na la kwako, sawa?
Sawa?
Ndio, kishatuma hayo majina, sawa?
Ndio.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Ndio, ambatanishe na shilingi 8,500. Kisha tuma unipigie simu, sawa?
Natuma kwenye namba ipi sasa 8500 na namba ipi natuma?
Kwenye namba hii hii.
Sawa. Alafu nini kitafuata?
Ukishatuma alafu nipigie, sawa?
Sawa. Kwani naweza nikatuma sasa hivi afu nikupigie sasa hivi?
Unaweza ukatuma sasa hivi alafu kapiga sasa hivi, shida hakuna.
Haya, asante.
Haya.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.